Taarifa ya habari za dunia kutoka Solombi News. Kumetokea shambulio la risasi huko katika mji mkuu wa Jerusalem nchini Israeli ambapo limeua watu watano na kujeruhi wengine 12. Shambulio hilo limetokea wakati wa washambuliaji wawili waliotambuliwa na maafisa wa usalama wa Israeli kama Wapalestina kutoka Ukingo Magharibi kufyatulia risasi basi moja la abiria. Hata hivyo, polisi wamesema washambuliaji hao wameuawa hapo hapo baada ya tukio hilo. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameitisha mkutano wa dharura wa tathmini ya hali ya usalama kufuatia tukio hilo. Tayari kundi la Hamas limesifu shambulio hilo na kuliita operesheni ya kishujaa, japo halijasema kuhusika moja kwa moja. Wakati huo huo, majeshi ya Israeli yameongeza mashambulizi huko Gaza ambapo watu 40 wameripotiwa kuuawa katika mashambulizi ya hivi karibuni. Shambulizi la Israeli kwa sasa yamelenga kulipua majengo marefu ambapo jengo jingine refu limebomolewa na kufanya jumla majengo iliyoharibiwa kufikia majengo 50. Huku hayo yakiendelea, rais wa Marekani Donald Trump ambaye anafanya juhudi za upatanishi wa mgogoro huo amesema kuna uwezekano wa kusitisha mapigano na kutoa onyo la mwisho kwa Hamas. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii, Rais Trump amesema kwamba tayari Israeli imekubali masharti ya kusitisha mapigano, wanaosubiriwa ni Hamas pekee. Urusi imefanya shambulio kubwa la anga nchini Ukraine ikitumia makombora 13 na ndege 800 zisizo na rubani. Kwa mara ya kwanza jengo kuu la serikali huko Kiev limelipuliwa na kuwaka moto moja kwa moja. Shambulio hilo lisilotarajiwa pia lilipiga jengo la makazi katika mji mkuu na kuua watu wanne na kujeruhi wengine kadhaa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliita shambulio hilo kama uhalifu wa makusudi, akisema kwamba Urusi ilikuwa ikilenga kwa makusudi raia na majengo ya serikali. Waziri Mkuu wa Japani Shigeru Ishiba ametangaza kujiuzulu kama rais wa chama tawala cha Liberal Democratic Party LDP, hatua ambayo inamfanya pia achie ngazi kama waziri mkuu. Uamuzi huo unakuja kufuatia shinikizo kubwa la kisiasa kufuatia matokeo mabaya ya chama chake cha LDP katika uchaguzi wa bunge uliofanyika mwezi Julai mwaka huu. Huko nchini Nepal, katika mji mkuu wa Kathmandu na miji mingine imekumbwa na maandamano makubwa ambapo watu 14 wameuawa. Maandamano hayo yakiongozwa na vijana wa Nepal yanafuatia marufuku ya hivi karibuni ya serikali dhidi ya mitandao ya kijamii, ambapo pia yamekuwa jukwaa ya kuelezea kuchukizwa na rushwa iliyokita mizizi ndani ya serikali. Na wasiwasi umeongezeka juu ya afya ya kiongozi aliyepinduliwa Myanmar Aung San Suu Kyi ambaye amekuwa akishikiliwa na jeshi la mapinduzi tangu mwaka 2021. Mwanawe Kim Aris amesema kwamba afya ya Aung San Suu Kyi inazidi kuzorota, akitaka aachiliwe mara moja kwa sababu za kibinadamu. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za dunia kutoka Solombi News. Kwa taarifa nyingine ya habari za dunia tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, TikTok, YouTube na Instagram. Tafuta John Solombi ama Solombi News. Mimi ni John Solombi, kwa heri kwa sasa.